Mchezo wa dabi umetamatika katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kati ya klabu ya Simba na Yanga, na klabu ya Yanga kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Mashabiki wengi wa klabu ya Simba walitaka kujua kile ambacho amekisema ama amekizungumza afisa habari wa klabu ya Simba, hapa namzungumzia Ahmed Ally, kuhusiana na klabu ya Simba kupata kichapo cha bao 1-0. Utakwenda kufahamu kile ambacho amekiandika Ahmed Ally mara baada ya klabu ya Yanga kushinda bao 1-0 dhidi ya Simba. Sasa basi, cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda sasa tuanze. Ahmed Ally katika ukurasa wake wa Instagram kaandika maneno yafuatayo, mimi nanukuu: asante Mungu, ni matokeo mabaya lakini yenye kutupa maono wapi tunaelekea kwenye ujenzi wa kikosi chetu bora msimu huu. Tuna kila sababu ya kujivunia maendeleo ya projekti yetu ya muda mrefu iliyohusisha wachezaji wengi wapya wenye vipaji vikubwa na umri mdogo. Wanasimba, matokeo ya leo yasiwatie unyonge, kwani tupo katika njia sahihi sana na punde tutaanza kuogelea kwenye mito ya asali na maziwa. Hii ni tofauti na msimu uliopita. Tulichukua ngao ya jamii lakini hatukuwa na timu imara, ndio maana tulikosa mataji yote. Msimu huu tumekosa ngao ya jamii, lakini tunayo timu imara ya kutupa heshima hapo baadaye. Ubaya ubwela. Mwisho wa kunukuu maneno ya kwake Ahmed Ally akisema kwamba wanasimba watambe kwa sababu projekti walionayo inakwenda kufanya vizuri hivi karibuni na kubeba makombe yote ya ligi kuu nchini Tanzania. Ni tofauti na msimu uliokwisha kutamatika, kwa sababu msimu ulioisha walichukua ngao ya jamii lakini hawakuwa na timu imara. Lakini msimu huu wamekosa ngao ya jamii lakini wana timu imara. Yapi maoni yako kuhusiana na Simba kupoteza hii leo mchezo dhidi ya Yanga? Andika hapo katika sehemu ya comment.